Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani. Bada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama pia uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Simba? Hapa nazungumzia mabingwa watetezi mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Pia nazungumzia mabingwa kwenye kombe la FA mara 2 mfululizo wakiweza kutoa kombe hilo, pamoja na washindani wa mashindano ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kumaliza katika hatua ya robo fainali. Wameweza kushuhudia ubora wao. Hayo ndio mafanikio ya wekundu wa Msimbazi kwa msimu uliopita, msimu wa 2020-21. Sasa kuelekea msimu mpya umeweza kushuhudia majina makubwa akiweza kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa tu ni namna kuweza kukiboresha kikosi hicho, kwa sababu unafahamu kuna wachezaji ambao wameweza kuuzwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo wanakwambia kwamba ni replacement kuweza kuziba zile nafasi ambazo zimeachwa wazi kutokana na yale mapengo ambayo waliokuwepo wameacha wale wachezaji wakubwa. Nazungumzia Clatous Chota Chama pamoja na Luis Jose Miquissone. Sasa unafahamu upana wa kikosi cha Simba tu namna ambavyo kimesheheni mafundi wengi wazuri ambao wanajua namna ambacho wanakifanya pale wanapokuwepo uwanjani. Pia nasemaga kwamba ni kikosi ambacho kimesheheni mabilioni ya fedha kwa sababu umeweza kushuhudia uuzwaji wa wachezaji kama Luis Jose Miquissone pamoja na Chama. Umeweza kushuhudia wamepewa kwa Simba, wamepewa pesa ndefu sana. Kwa mfano usajili wa Luis Jose Miquissone umegharimu takriban kama shilingi bilioni 4.6, huku Clatous Chota Chama akipewa bilioni 1.9 wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea dirisha kubwa mwishoni mwishoni kuweza kukamilika, wekundu wa Msimbazi wameweza kuthibitisha kuweza kumalizana. Unaambiwa kwamba huyu jamani hatari, kiungo moja hatari kutoka klabu ya Al Ahly Benghaz. Hapa nazungumzia Saido Kanouté mwenye miaka 24. Unaambiwa kwamba ameachana na klabu yake ili kuweza kujiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Unaona tu ni namna ambavyo wekundu wa Msimbazi kweli wamefanikiwa mpaka mtu anaacha mkataba wake anakuja wekundu wa Msimbazi. Ni dhahiri shaili kwamba wekundu wa Msimbazi iko bora. Sasa tutizame nafasi ambayo anacheza huyu kiungo mpya wa wekundu wa Msimbazi, kabla tujaenda kusikia kile ambacho alichokisema CEO Barbara. Huyu jamaa amezaliwa Oktoba 21 mwaka 1996. Ana umri wa miaka 24. Taifa lake ni Mali. Nafasi ambayo anaocheza hapa nazungumzia ni kiungo wa kati na mguu ambao anautumia ni mguu wa kulia. Klabu aliyotoka ni Al Ahly Benghaz ya kule nchini Libya. Sasa tuende kutizama kile alichokisema CEO Barbara. Anasema kwamba ni kweli wamethibitisha kuweza kumsajili kiungo huyo kwa ajili ya kuja kuziba ile nafasi ya Clatous Chota Chama ambaye ameweza kutimkia kule nchini Morocco. Wamesema kwamba lengo la kuweza kumsajili huyu ni kuongeza nguvu kwenye kikosi chao, na wamemsajili kwa dau la shilingi dola za Kimarekani zaidi ya 150,000. Hapa nazungumzia hii ukileta kibongo bongo ni zaidi ya shilingi milioni 347 kwa pesa za Kitanzania ndio wamemsajili mchezaji huyu, huku akiweza kumpatia mkataba wa miaka miwili kuweza kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Kwa hiyo umeona ubora wa wekundu wa Msimbazi sasa hivi, na baada ya TFF kuweza kuongeza wachezaji mpaka 12, nafikiri huyu ndio mchezaji wa 12, na unaambiwa kwamba tayari ameshafika Tanzania, atachoma chanjo pamoja na kuweza kutimkia zake Morocco, kuweza kujiunga na wenzake kule ambao wako kwenye maandalizi ya msimu ujao. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani huyu anafaa kuja kuwa mbadala wa Clatous Chota Chama?